Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nanyi nyote wasikilizaji wangu. Kwa majina ni Mchungaji Katembo Mafika Temblus, mchungaji mwangalizi wa Poste Sebeka Katwa. Nashukuru Mungu sana ambaye amenipa fursa ya kuweza kukaa mbele zenu ili niwajulishe ya kwamba moja ya kwaya ya makanisa tunazoziongoza, kwaya iitwayo Mwangaza toka Sebeka Bulumbi, inaandaa lancement officiel ya mkanda wao unao kiini wito wa Mungu. Wapendwa, kila mara Mungu anapotuita kwa kazi yake, anatusindikiza, hatuachilii kamwe. Ndiyo maana hatuitwi kuogopi. Mungu anapokuita fanya kazi, yeye atatumika pamoja nao. Na jambo lingine ni kwamba Mungu anapotuita hatuiti bila sababu, anatuita akiwa na sababu. Ukiona utumishi wake Musa, wakati Mungu anamuita, ukisoma Kutoka 3 sura yake ya 10, kulikuwa changamoto ile ambayo iliacha Mungu amuite ni taifa la Israeli huko Misri. Mungu anamuita ili aende kuwatosha huko na kuweza kuwapeleka katika nchi ambayo alikuwa amewaahidia. Hata wakati Mungu anachagua Yeremia, ukisoma Yeremia 1:5 utakuta akisema hata haujaingia ndani ya tumbo la mama yako mimi nilikujua. Hata kabla ungali ndani ya tumbo la mama yako nilikuchagua na kukuweka nabii kwa mataifa. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anapokuita hakika ana kusudi ambalo linaacha akuite. Kuna watu wengi ambao wamejiingiza katika mwito ambao hawakupewa na Bwana, na utakuta watu kama na hawa wakifanya kazi ambayo haitaleta utukufu kwa Bwana. Lakini wakati umeitwa na Mungu na unamsikiliza Mungu, huyu anakuwezesha kutimiza kazi yake. Na kualika kuweza kushiriki kazi hii kubwa ambayo kwaya Mwangaza imeandaa, na hata kwa kuwezesha kazi hii wameandaa mkutano mkubwa ambao utafanyika pale kunako Sebeka Bulumbi kuanza tarehe 13 mpaka tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2026. Na kualika usikose kushiriki mkutano huu. Usikose hata kufika na kuchukua kanda yako. Hiyo kanda utaiweka nyumbani kwako. Hiyo kanda imejaa na mafundisho mengi, inatuelekeza kuhusu mwito ambao tumepewa na Mungu. Umeitwa kuwa mwimbaji, umeitwa sijue kufanya kazi gani kanisani, na kualika ufike ushiriki mkutano huo na ujiandae kwa kununua kanda yako, ili unapotumikia Mungu umtumikie na utukufu wake uonekane. Mungu akubariki msikilizaji wangu, na Mungu abariki kwaya Mwangaza kwa kutuandalia mkanda huu ambao unajaa furaha, baraka tele. Acha Mungu atubariki sote. Amina.